Kuelekea kwenye mechi za kimataifa ambapo ni robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans atakuwa dimbani dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea kule Afrika ya Kusini. Lakini kwa upande wa Simba Sports yeye atashuka dimbani dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Hii ni robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo tarehe 29 na tarehe 30 uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa ukishuhudia mechi hizo mbili kwa upande wa timu mbili kutoka Tanzania, Young Africans na Simba Sports. Tuko hapa na Musa Mwakisu kutupa tathmini yake ya michezo hiyo miwili, lakini hususan wapinzani wa timu hizi mbili Simba na Yanga, wao wapoje, lakini pia tuwafahamu kiundani Mamelodi pamoja na Al Ahly. Vipi Young Africans na Simba wanatakiwa kuzichanga karata zao vizuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba matokeo ni mazuri na kujitengenezea mazingira mazuri ya kuitafuta nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Mwakisu, mambo vipi?
Poa, vipi mambo?
Safi, kwema.
Kwema.
Karibu Ayoma.
Asante sana. Mimi ni moja kati ya mshabiki nambari moja wa Ayoma TV. Ninapokuwa ofisini kwangu mara nyingi sana huwa naingia YouTube ya Ayoma TV na binafsi huwa nafurahishwa na kazi yenu na haswa pia kazi yako ya na kuombea kila la kheri kwenye kazi yako hii ya wanahabari.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana Mwakisu, tunakwenda kuzishuhudia robo fainali mbili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mamelodi akikaribishwa na Young Africans, Ahly akikaribishwa na Simba. Tumzungumzie kwanza Mamelodi. Watu wanamtathmini na kumjudge kwamba ni mpinzani mgumu mbele ya Young Africans, lakini pia tunafahamu ni timu ambayo kwenye michuano ambayo imeanzishwa hivi karibuni ya African Football League ndiye ambaye amechukua kombe hilo. Kwako unamtazama kama mpinzani wa namna gani?
Ya, ni mpinzani mkali, ni mpinzani mwenye uzoefu mkubwa wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuliko Young Africans kwa maana ya miaka hivi karibuni. Ingawa kwa miaka ya nyuma Yanga ndio wenye uzoefu mkubwa kuliko Mamelodi, na hata namna ambavyo ilivyoanzishwa Yanga ni timu kongwe kuliko Mamelodi, na ndio maana hata unaweza kutazama katika nchi zinavyotoka hivi vilabu, Mamelodi Sundowns hawana mashabiki wengi kama walivyokuwa Young Africans hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambayo mimi binafsi naiona ni ngumu kutokana na uwekezaji wake ambao umefanywa na aliyekuwa rais na mmiliki wa timu hiyo Dr. Patrice Motsepe ambaye kwa sasa ndiye rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kucheza na Mamelodi, moja kati ya timu ambayo inajua namna ya kucheza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa wamekuwa hawana bahati sana ya kufanya vizuri kwa maana ya kuweza kutoa mataji haya, kwa sababu katika historia yao wameweza kutoa taji hili mara moja tu pekee. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo imeonja ladha ya kutoa taji hili, lakini pia imeonja ladha ya kufika fainali, kufika robo fainali, kufika nusu fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukitazama Yanga, mafanikio yao makubwa sana ni kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka jana, lakini hawakufanya vizuri sana kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa miaka ile ya 60 waliweza kutolewa kwa turufu ya shilingi dhidi ya Asante Kotoko. Kwa hiyo unaweza kuona katika mizania kwa sasa Mamelodi wanaonekana wako bora zaidi kuliko Young Africans, ingawa katika mazingira ya mpira wa miguu chochote kinaweza kutokea ndani ya dakika 90.
Kwa sasa watu wanaamini Young Africans wanabebwa na fighting spirit pia ya wachezaji, namna ambavyo wanapambana. Tukirejea game ya mwisho dhidi ya CRB, namna ambavyo wachezaji walikwenda kuzitafuta zile goli 4. Unaamini pengine Young Africans ile spirit ya wachezaji kupambana kwenye uwanja wa nyumbani inaweza kuwasaidia mbele ya Mamelodi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yeah, bila shaka, kwa sababu wana viongozi wazuri, viongozi ambao wanajua nini ambacho wanachokihitaji, lakini kitu kizuri ni kwamba wachezaji wa Young Africans wanatimiziwa mahitaji yao, na ndio maana umeweza kuzungumzia ile spirit. Spirit inakuja pale ambapo mnapokuwa mnatimiziwa mahitaji yenu, kwa hiyo mnacheza kwa moyo mmoja. Na binafsi leo nilikuwa nazungumza na mchezaji wa zamani wa Young Africans Mzee Abdallah, ambaye alikuwemo ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga kilichoshiriki kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Anasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawamotivate ni kiasi cha pesa ambacho Yanga walistahili kupata baada ya kufika hatua robo finali. Wakati huo walitakiwa walipwe milioni 90. Kwa hiyo wao walikuwa wanacheza kwa kutegemea kwamba kuna pesa watakwenda kuzipata. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba spirit ni kitu ambacho kinaanzia katika Utawala, lakini pia kinasambaa ndani ya wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo hilo unalozungumza, spirit ni kitu kikubwa sana. Nimeshuhudia mchezo wao na CR Belouizdad hapa walioshinda goli 4, unaweza kuona wachezaji jinsi walivyojitoa, lakini pia kitu kikubwa zaidi mashabiki wa Yanga walivyokuwa wamejitoa kwa 100% ndani ya dakika 90. Kwa hiyo hicho unachokizungumza kinaweza kikawa sababu nyingine ambayo inaweza ikawafanya Yanga kufanya vizuri, ingawa kinachohitajika ni namna gani Mwalimu Gamondi atakavyokiandaa kikosi chake kuelekea mchezo huo na Mamelodi.
Watu wakizungumza Young Africans wanaizungumza kama timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri misimu hii ya hivi karibuni zaidi, hususan msimu uliopita kombe la shirikisho mpaka fainali. Pengine wanakwenda kukutana na Al Ahly kwa wakati sahihi, wao wakiwa wana malengo ya kuelekea kuwa timu bora na Mamelodi Sundowns.
Na Mamelodi. Ya, ni wakati sahihi kwa sababu ukiitazama Yanga jinsi inavyocheza, inacheza kama vile wanavyocheza Mamelodi Sundowns, kwamba inahusisha soka lenye pasi nyingi, lakini pia inahusisha wachezaji wenye ubunifu, yani kwa maana mchezaji mmoja mmoja mwenye akili kubwa ya mpira, yenye maamuzi ya mwisho ya usahihi. Ndio maana Yanga leo hii inaweza ikacheza bila kuwa na striker tegemeo, lakini bado wachezaji wake wa eneo la viungo wanaweza kukupa magoli ya kutosha. Kwa hiyo ukitazama Yanga imebadilika sana kwa namna ambavyo inavyocheza, lakini wanakwenda kucheza na timu ngumu Mamelodi Sundowns ambayo imejitengeneza kwa muda mrefu sana kwenye soka la Afrika, ingawa sawa hawajapata mafanikio makubwa sana ya kuweza kutoa taji hili la ligi ya mabingwa back to back, lakini kutoa taji hili mara moja ni moja kati ya mafanikio makubwa, lakini pia kufika hatua nusu finali ya michuano hii ni moja kati ya mafanikio makubwa. Kwa hiyo Yanga ni lazima wachange karata zao vizuri, wachezaji wajitoe, mashabiki wajitoe, viongozi watimize majukumu yao. Naamini mwisho wa siku wanaweza wakapata matokeo chanya mbele ya Mamelodi Sundowns.
Jana kwenye mkutano na waandishi wa habari, Ally Kamwe alizungumza kwamba wachezaji takriban 6 mpaka 7 wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi. Kwako ni wachezaji gani pengine ukihisi kwenye first 11 ya Young Africans?
Ya, unajua ni ngumu sana kwa sababu wakati mwingine unajua kila timu ina mkakati wake, inategemea scouting department ya Mamelodi inavyoona wale wachezaji ambao inawasajili kwamba je, wanaendana na mfumo wa Mamelodi. Kwa hiyo kile alichokizungumza Ally Kamwe ni maoni yake, mimi nayaheshimu, lakini je, Mamelodi Sundowns je, wanaweza wakawahitaji wachezaji hao wa Yanga? Kwa sababu wao wana aina yao ya uchezaji, wana falsafa zao, wana vitu vingi wanavitazama ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi binafsi hapo kidogo nashindwa kusema kwamba mchezaji gani anaweza akaingia ndani ya kikosi cha kwanza cha Mamelodi, kutokana kwamba sijajua tabia ya utawala wa kisoka ya Mamelodi. Je, inahitaji aina ya wachezaji ambao wapo Young Africans? Kwa hiyo hilo ni swali ambalo ni la kiufundi zaidi.
Ila kiuchambuzi unaona wapo ambao wanaingia.
Lakini of course kwamba kuna wachezaji ukitazama kama Pacome, Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, unaona ni wachezaji ambao yao ni wachezaji ambao wanaweza wakacheza, lakini pia Baka unawaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao wanaweza kutokana na ushindani ambao wanaotoa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukija kwenye masuala ya kiufundi nachelea kusema moja kwa moja kwa sababu ni vitu ambavyo vinahitaji maamuzi ya mwisho ya kiufundi, kwa sababu wenzetu kuna vitu vingi sana wanachunguza kabla ya kumsajili mchezaji.